Mtazamaji wa Ayo TV, nyuma yangu ni jeneza lenye mwili wa Waziri Mkuu mstaafu hayati Edward Lowassa, ambapo shughuli ya kuaga mwili huo imekwisha kamilika, huku viongozi wa serikali wakiongoza sambamba na familia yenyewe kuaga mwili huo. Na nikupitishe tu hapa, tumezungumza na baadhi ya watu waliofika msibani na kutueleza yale ambayo walioguswa, hususan aliyoyafanya Lowassa. Mimi naitwa Mikandaba, tuungane kwa taarifa zaidi.
Nimekwepa sana kusema, kwanza nikizingatia Edward Ngoyai Lowassa pamoja na kuwa mzee wetu, kiongozi mwenzetu. Mimi nimefanya naye kazi kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa Chama cha Mapinduzi, lakini ni baba, ni mume kwa Mama Regina, ni babu kwa familia na msiba mkubwa kuliko sisi. Na vile vile nisema nimekwepa kusema kwa sababu maisha ya Lowassa yanasema yenyewe, na hata mimi nisiposema au sisi tusiposema, dunia itasema. Labda niseme mawili. Moja, kwa kuwa aliwahi kuwa waziri wa ardhi pale wizarani, kila mtu atamkumbuka na taifa litamkumbuka, kwa sababu akiwa yeye waziri wa ardhi ndiyo sera ya ardhi ilitungwa, na sera ya ardhi ndiyo msingi, ndiyo sera ya kwanza ya ardhi kwa taifa letu tangia uhuru mwaka 1995. Sera ile ilitungwa katika utumishi wake kwenye Wizara ya Ardhi. Kwa hilo libaki kama alama kwetu sisi ambao tunahudumu kwenye Wizara ya Ardhi na kwa Watanzania wote, kwa sababu ndio sera iliyozaa sheria za ardhi namba 4 na namba 5 za mwaka 1999 ambayo ndio misingi mikuu ya ardhi ya nchi yetu. Lakini la pili, labda lake binafsi, ni jinsi alivyokuwa na maamuzi kwenye uongozi. Kitu kikubwa sana ni maamuzi. Nimeshatoa maelekezo toka nimeteuliwa, ilivyompendeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan nimsaidie kazi kwenye Wizara ya Ardhi kufanya maamuzi. Unaposikia mgogoro wa ardhi umekaa miaka 10, 15 au 20, maana yake watu hawakufanya maamuzi. Tukifanya maamuzi tutamaliza. Maamuzi fanya ndani ya uwezo wako. Alafu kama mtu atasema umekosea, kila mtu ana nguvu zake kwa level mbalimbali za maamuzi. Lakini unapokaa na jambo leo, kesho, wiki, mwezi, mwaka, unamfanya huyu mwananchi ambaye anashughulika na jambo lake aendelee kupoteza muda wake. Kwa kama mtu ana haki yake, fanya maamuzi, mwambie una haki. Sababu sheria zipo, kama nilivyosema, sera ya ardhi toka mwaka 95, sheria za ardhi toka mwaka 1999, na sheria nyingine za mipango miji, za uthamini, za usajili, zote ni tools za kufanya kazi kwenye maamuzi. Kwa Mheshimiwa Lowassa nasema kwa neno moja, sisi viongozi tuliopo tunaweza kujifunza kwake ni maamuzi. Alikuwa is a decisive leader, kiongozi mwenye maamuzi. Labda dogo sio kwa umuhimu wake, he was a no nonsense person. Hakuwa mtu wa bla bla, hakuwa mtu wa majungu majungu, hakuwa mtu wa fitina fitina. Na amesema pale mwakilishi wa jaji mkuu, yeye alikuwa ni mtu wa kimya, anasema inapobidi na akisema neno lake you can bank it, wanasema lugha ya kigeni. Akisema yes ni yes, akisema no ni no. Niombee familia faraja ya Mwenyezi Mungu kipindi hiki cha msiba, niwaombee wafiwa wote baraka za Mungu katika kipindi hiki kigumu cha msiba, lakini niwaombee Watanzania wote pole kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi ambacho tumepoteza kiongozi mwenzetu, lakini kama alivyosema familia, anavyosema Mheshimiwa Frederick Lowassa, mzee naye apumzike.
Mimi ningependa kwanza kumshukuru Mungu na kuweza kupatia uhai na afya njema, lakini ningependa kuzungumza mawili matatu ambayo ni mafunzo kwa Watanzania wenzetu. Kwanza, marehemu alikuwa ni mchapakazi hodari na alikuwa mwadilifu. Nataka nieleze Watanzania hasa wale ambao wanapata uongozi. Unapata uongozi basi kuna watu wengi wanataka kuja kuwa karibu na wewe, lakini pale kuna watu wazuri na kuna watu ambayo wanatafuta maslahi yao. Kwa hiyo kiongozi huyu anatakiwa awe mwangalifu kwamba anachambua nani mtu wa kumsaidia, nani mtu wa kumharibia. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu. Lakini ya pili, nimekuja kuangalia kwamba marehemu alikuwa ni kabila Masai, lakini vile vile siku za nyuma tulikuwa na kiongozi ambaye vile vile alikuwa ni kutoka kwenye Umasai, na marehemu Edward Sokoine. Inaelekea kwamba viongozi watu wa kikabila Masai wanaweza kuwa viongozi wazuri sana. Sasa mimi ningeshauri wale ambayo wako Ngorongoro na wapi wajaribu kutafuta elimu, na tunaamini wanaweza kuja kuwa viongozi bora kuliko kukaa pale na kutabika. Na uongozi ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu hawezi akakupatia uongozi bila wewe mwenyewe kujitahidi na kuweza kupata. Ya pili, nikataka niseme kwamba marehemu atakumbukwa sana, na kwamba watu ambaye hawajui kwamba watu wa Singida sasa, watu wa Nzega, watu wa Igunga, Tabora, Shinyanga wasingepata maji kama asingekuwa marehemu. Maana hiyo mkataba uliwekwa. Ndio maana hata jana nilisema kwamba maji yetu, alafu sisi haturuhusiwi, tunataka kibali. Kibali cha nani? Kwa hiyo alikuwa ni jasiri wake kwenda kugombania mpaka kupewa ruhusa ya kuweza kupata maji. Kwa hiyo hawa wakazi wote wa mkoa wa Singida wote Shinyanga wawe wamkumbuke kwamba yeye ndio aliyekuwa amewapigania, ingawa yeye mwenyewe alikuwa sio Msukuma wala Mnyaturu, yeye alikuwa ni Masai, lakini dhamana yake ilikuwa ya kitaifa, na kiongozi yote anatakiwa kugombania kitaifa, sio kikabila.